Adamu na Hawa walifukuzwa kutoka bustani ya Edeni na kuingia katika uhalisia mgumu wa ulimwengu huu. Ulimwengu huu si bustani ya Edeni. Ni ulimwengu unaotawaliwa na mkuu wa mamlaka ya anga. Ulimwengu ambao ardhi yenyewe ililaaniwa kwa sababu ya dhambi, hata ikaanza kuota miba na michongoma. Ni mahali pagumu, pa upweke na palipoachwa ukiwa. Watu hufa ghafla bila onyo. Kuna magonjwa ambayo hakuna anayeyataka. Katika mapambano ya kutisha ya kuishi, watu wanapaswa kupigana ili tu waendelee kuishi. Ni kama mtu aliyekuwa akiishi kwa uhuru na furaha, kisha kwa sababu fulani anaishia gerezani. Gereza bado ni ulimwengu ule ule, ila nafasi imepunguzwa. Mahali pabaya zaidi ni kifungo cha upweke ambapo mtu anakaa peke yake siku nzima. Hakuna kitu kinachomzunguka isipokuwa kuta. Ndivyo ilivyokuwa kwa Adamu na Hawa waliofukuzwa kwa siku moja kutoka maisha yaliyojaa baraka hadi kuingia katika ulimwengu huu. Maandiko hayaeleza hili, lakini nafikiri walilia usiku ule wa kwanza, wakateseka sana na kuwa na majuto makubwa, lakini ilikuwa imechelewa. Jambo la kwanza lililowapata baada ya kuingia ulimwenguni humu limeandikwa katika Mwanzo sura ya 4. Adamu alikutana kimwili na mkewe Hawa, naye akachukua mimba na kumzaa Kaini, akasema, "Nimemzaa mtu kwa msaada wa Bwana." Maisha ya binadamu yanaanza na ukweli huu rahisi na wa msingi: kukutana kimwili na kuzaa watoto. Hawa alikuwa akifikiri nini moyoni mwake alipokuwa akisema hivi? Kauli hii ina maana mbili. Kwanza, anasema kwamba Bwana ndiye aliyempa mtoto huyu, kwamba mtoto huyu ametoka kwa Mungu, ingawa yeye mwenyewe ndiye aliyemzaa. Alipokuwa akisema hivi, huenda alikuwa akikumbuka ahadi aliyopewa na Mungu wakati wa hukumu yao, kwamba uzao wa huyo mwanamke siku moja ungeliponda kichwa cha nyoka. Labda alijiuliza kama mtoto huyu ndiye aliyekusudiwa. Kuna pia maana nyingine ambayo ni uchungu wa kuzaa wenyewe, ambao ulikuwa sehemu ya hukumu juu ya mwanamke, uchungu mkubwa katika kuzaa watoto. Sasa alikuwa akiishi unabii huo mwenyewe, akilia kwa uchungu, jasho likimtoka, akihisi kana kwamba angekufa. Mtoto alipozaliwa salama hatimaye, moyo wake ulijaa shukrani kubwa, shukrani kwa kuendelea kuishi tu, na huenda pia majuto makubwa juu ya dhambi iliyomfikisha hapo, yakichanganyikana na furaha halisi ya uzima mpya. Ndivyo alivyozaliwa mwanaume wa kwanza duniani, Kaini. Baada ya muda, ndugu yake Habili naye akazaliwa. Habili akawa mchungaji wa kondoo na Kaini akawa mkulima. Hapa tunahisi kwamba Adamu na Hawa walianza kufahamu maumivu ya kulea watoto. Kuwa na watoto ni baraka, lakini pia ni taabu kubwa, kuanzia kukesha usiku kucha hadi miaka mingi ya wasiwasi wa kuwaangalia wakikua. Lakini mtoto ni kitu ambacho mzazi hawezi kamwe kukiacha. Hata hivyo, uchungu huo ulikuwa sehemu ya gharama ya dhambi. Sasa walikuwa na wana wawili, kila mmoja akaanza kazi yake. Na hapa ndipo tunapoletewa kwa mara ya kwanza wazo la kazi au taaluma. Hii nayo ni sehemu ya hukumu. Mwanzoni maisha yalikusudiwa kuwa mazuri, lakini baada ya dhambi kuingia, mwanadamu alipaswa kuishi kwa jasho la uso wake tu. Hata hivyo, kazi yenyewe hapo mwanzo ilikusudiwa kuwa takatifu, kwa sababu Mungu aliamuru wanadamu kuzaa na kuongezeka, kuijaza dunia, kuitawala na kuitunza. Mwanadamu aliumbwa kuwa mtunzaji, na wito huo ni baraka, si mzigo. Lakini kwetu sisi sasa, kazi imekuwa mzigo kwa sababu ni lazima tufanye kazi ili tuweze kuishi tu, na hivyo haifurahishi tena.
Kabla ya dhambi, kazi ilikuwa takatifu na iliyojaa furaha. Baada ya dhambi, wafanyakazi hujitahidi kupata zaidi kwa ajili yao wenyewe, na waajiri hujitahidi kuwanyonya wafanyakazi zaidi, na kila mtu anapambana kubaki na nafasi katika soko la ajira, huku wengine wakiondolewa kabisa. Uchungu mkubwa zaidi kwa mwanaume mara nyingi ni kuambiwa, umezeeka sasa, nenda nyumbani, kisha akajikuta hana pa kwenda wala kazi ya kufanya. Kuwa na kazi ni mapambano, na kutokuwa na kazi pia ni mapambano. Lakini kwa wale walio ndani ya Kristo, hali ni tofauti. Kuwa na kazi ni baraka, na kutokuwa na kazi pia ni baraka. Afya njema ni sawa, ugonjwa ni sawa, kuishi ni sawa, kufa ni sawa, kwa sababu thamani yao haitegemei mambo hayo. Kaini alilima ardhi, Habili alichunga kondoo, na muda mrefu ukapita. Hatimaye jambo la kipekee likatokea baina yao, wakaanza kumtafuta Mungu. Mtu anapofikia hatua ya kumtafuta Mungu, ina maana amekomaa. Watu wasiokoma huishi kwa ajili yao wenyewe tu, lakini ugonjwa, uzee au mipaka ya maisha inapowafikia, ndipo huanza kumtafuta Mungu. Mwanzo sura ya 4 inatuambia kwamba baada ya muda kupita, Kaini alileta sadaka kutoka mazao ya ardhi kwa Bwana, na Habili naye akaleta wazaliwa wa kwanza wa kundi lake na sehemu nono. Naye Bwana akamwangalia Habili na sadaka yake kwa upendeleo. Mungu si mtu wa kukutana naye kwa urahisi. Watu wengi huhudhuria kanisa kwa miaka mingi bila kumjua Mungu kwa kweli. Lakini kuna wakati ambapo roho hutamani sana Mungu, na hicho ndicho hasa sadaka inachoonyesha, hamu ya kukutana naye. Zamani sana, kukutana huko hakukuhitaji chochote, kulitokea tu kwa asili katika bustani. Lakini baada ya dhambi kutenganisha wanadamu na Mungu, kiu hiyo ilianza, na tangu wakati huo watu wamejaribu njia mbalimbali kuabudu masanamu na mababu katika hamu hiyo ya ndani ya mwanadamu ya kutaka kuunganika na kitu cha kimungu. Sadaka kwa namna fulani hufanya kazi kama rushwa ya kumkaribia Mungu, kwa sababu kuja mbele zake mikono mitupu kunaonekana ni jeuri kubwa mno. Kwa nini ni vigumu sana kuja mbele za Mungu? Ni kwa sababu ya dhambi. Kabla ya kitu kingine chochote, dhambi lazima ifunikwe kwanza, ndipo mtu aweze kumkaribia. Hii ndiyo sababu Kaini na Habili, kila mmoja alileta kitu kutoka kazi yake mwenyewe, mmoja mazao yake na mwingine kondoo wake. Lakini kisha tatizo likajitokeza. Mungu hakuipokea sadaka ya Kaini, lakini akaipokea kwa furaha sadaka ya Habili. Hili si swala la Kaini na Habili tu, linakuwa swala kwa kila mmoja wetu. Kwa sababu ikiwa ibada inaweza kupokelewa au kukataliwa, hilo linapaswa kutufanya tutetemeke kidogo. Baadhi yenu mlifanya jitihada halisi kufika hapa asubuhi hii, lakini jitihada hiyo peke yake haihakikishi kwamba ibada yenu imepokelewa. Kuimba, kusali, hata kutoa, hakuna kati ya haya kinachohakikisha moja kwa moja kwamba Mungu anapokea kile mnacholeta. Kuna ibada inayoendana na moyo wa Mungu na kuna ibada isiyoendana nao, na tofauti hiyo si katika umbo la nje. Mungu haangalii sura ya nje, anaangalia moyo. Isaya sura ya kwanza inaonyesha hili wazi kabisa. Mungu anawaambia watu wake kwamba dhabihu zao nyingi hazina maana kwake, kwamba hafurahii sadaka zao, na kwamba mikutano na sikukuu zao zimekuwa mzigo aliochoka kubeba. Anasema kwamba wanapoinua mikono yao kusali, atafumba macho yake, na hata wakiomba sana hatasikia, kwa sababu mikono yao imejaa uovu. Badala yake, anawaita wajisafishe, waache kutenda mabaya na wajifunze kutenda mema, Watafute haki na kumsaidia yule anayeonewa. Kwa nini ulimwengu haubadiliki licha ya makanisa mengi hivi na mahubiri mengi hivi? Kwa sababu mengi ni ya bandia, wachungaji wa bandia, makanisa ya bandia, ibada ya bandia, sadaka ambazo Mungu amekwisha kuchoka nazo. Huwezi kumdanganya Mungu. Huenda ukajidanganya mwenyewe, ukawadanganya watu waliokuzunguka,
lakini humwezi kumdanganya Mungu.
Ibada inayotolewa bila kushughulikia dhambi, ibada inayojaribu tu kumtumia Mungu, hataipokea. Haijalishi jengo ni zuri kiasi gani au ibada zinafanyika mara ngapi.
Yesu anatoa fundisho kama hili katika Mathayo sura
ya 5, akisema kwamba ukiwa unaleta sadaka yako na ukakumbuka
kwamba ndugu yako ana neno dhidi yako,
iache sadaka yako pale mbele ya madhabahu, uende kwanza mkapatane na ndugu yako, kisha urudi uilete sadaka yako. Mungu haithamini tendo la ibada peke yake kuliko upatanisho, na ibada inayotolewa huku mtu
akishikilia hasira na kutosamehe
ni ibada ambayo Mungu hataipokea. Mungu hahitaji fedha zetu, wala hahitaji idadi yetu kiasi cha kutoweza kuishi bila sisi. Hiyo ndiyo hasa ufafanuzi wa ufisadi, wakati kanisa linapoanza kutukuza fedha, sadaka na madaraka badala ya ibada ya kweli. Kwa hiyo,
kwa nini Mungu alipokea ibada ya Habili
na si ya Kaini? Waebrania sura ya 11 inatupatia dokezo, ikitueleza kwamba kwa imani Habili alimtolea Mungu
dhabihu iliyokuwa bora zaidi kuliko ile ya Kaini,
na kwa njia hiyo alishuhudiwa kuwa mwenye haki, kwa sababu Mungu alishuhudia juu ya sadaka zake. Hapa kuna sababu tatu zilizofichwa. Kwanza, Habili aliabudu kwa imani, na bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa sababu yeyote anayemjia Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wanaomtafuta.
Watu wengi hufanya ibada za dini maisha yao yote bila imani halisi nyuma yake,
bila hofu, bila furaha, bila kujitoa kwa dhati.
Lakini yeyote anayeamini kwa kweli kwamba Mungu
yupo hai atatoa ibada kwa namna tofauti. Ibada yetu mara nyingi huvunjika kwa sababu tunasahau kwamba yeye yupo hapa kwa kweli, na tunachoona ni watu tu waliotuzunguka. Sababu ya pili ni kwamba
Habili alishuhudiwa kuwa mwenye haki kupitia sadaka yake.
Ibada hubeba ushahidi wa kwamba dhambi imesamehewa, na kiini cha dhabihu ni kwamba dhambi inafunikwa. Sadaka ya Habili ilipelekea yeye kuhesabiwa mwenye haki, wakati sadaka ya Kaini, hata ikionekana ya kweli kiasi gani, iliacha dhambi yake bila kufunikwa. Hii ndiyo hasa inayotenganisha imani ya kweli na taratibu za uganga, ambapo waganga hawajali kabisa nafsi ya mtu. Wanachotaka ni fedha tu. Shetani anawinda nafsi za watu na makanisa huoza hasa yanapoanza kufikiria fedha badala
ya nafsi za watu.
Sababu ya tatu ni kwamba maandiko yanasema Mungu alishuhudia kuhusu sadaka zenyewe. Nafaka na mazao hayawezi kufunika dhambi, kama vile majani ya mtini hayakuweza kufunika aibu ya Adamu na Hawa. Ndipo Mungu akayaondoa, na badala yake akamuua mnyama, akawavika mavazi ya ngozi. Sadaka ya Habili kupitia damu, kupitia kifo, ilitimiza kazi ya kufunika dhambi kwa namna ambayo mazao hayangeweza kamwe kufanya. Katika hatua hii ya mwanzo, picha bado si wazi kabisa, kama lenzi isiyowekwa vizuri.
Lakini hatimaye ilifikia uwazi kamili katika kilima cha Kalvari,
ambako Yesu Kristo alisulubiwa kwa ajili ya dhambi za wanadamu wote, na kwa damu yake dhambi ya wanadamu ikatakaswa.
Waebrania sura ya 9 inaeleza jinsi katika mfumo
Wa kale, kuhani mkuu aliingia patakatifu pa patakatifu mara moja kwa mwaka, wala hakuingia kamwe bila damu iliyotolewa kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe na dhambi za watu. Lakini hakuna kati ya hayo yaliyoweza kutakasa dhamiri ya mwabuduji kikamilifu. Lakini Kristo alipokuja, aliingia katika patakatifu halisi, si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe, akipata ukombozi wa milele mara moja tu. Ikiwa damu ya wanyama iliweza kuwatakasa watu kwa nje, je, si zaidi sana damu ya Kristo aliyejitoa mwenyewe kwa Roho wa milele itakasa dhamiri zetu ili tumtumikie Mungu aliye hai? Kama ibada ya leo ni ya kweli au ya bandia, jambo hilo linategemea hili: iwapo inategemea damu ya Yesu Kristo au la, wala si kiasi gani kilichotolewa, wala si muda gani ibada ilidumu. Ibada ya kweli ni ile inayotolewa kupitia damu hiyo na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ibada ambayo ndani yake dhambi zetu zote zinaponywa na kurejeshwa katika jina la Yesu. Unapokuja hivyo, Mungu anakuita mwanawe. Anaipokea ibada yako, anakurejesha, anakuponya na kumwaga neema isiyoelezeka. Tukimfikiria tena Kaini, huenda ikaonekana si haki kwa sababu yeye alikuwa mkulima, akatoa tu kile alichokuwa nacho, wakati Habili, mchungaji, alikuwa na kondoo kwa asili ya kumtolea Mungu. Lakini hapakuwa na sababu ya kuwa na uchungu. Kaini angeweza kwenda kwa unyenyekevu kwa ndugu yake na kumwomba kondoo. Mzozo halisi katika maisha yetu ya kiroho karibu daima hurudi kwenye kiburi, kushikilia njia yetu wenyewe, mtindo wetu wenyewe, badala ya kuja kwa unyenyekevu mbele za Mungu. Hakuna hata mmoja wetu anayepaswa kuja akitegemea cheo au hadhi yake mwenyewe. Njoo kwa unyenyekevu kama mtenda dhambi, ukitegemea msalaba, na Mungu atakubariki. Haisaidi kujivunia vizazi vingi vya imani katika familia yako au miaka mingi ya kuhudhuria kanisa. Hilo halina tofauti kabisa na kutoa mazao kama sadaka. Njoo kwa unyenyekevu, kwa imani, ukitegemea damu ya mwanakondoo, na kumbuka kwamba Mungu huwatendea watu wote sawa, wawe walikuja mapema mchana au wamechelewa, kwa sababu hakuna hata mmoja wetu mwenye sifa ya kujivunia mbele zake. Wana wa Israeli waliingia matatani hasa kwa kudai sifa za aina hiyo: ukoo wao, sheria yao, taratibu zao. Usijaribu kumiliki Mungu peke yako. Kila taifa, kila jamaa, kila lugha inapaswa kuja kumjua yeye. Na hicho ndicho kiini cha ibada ya kweli na utume wa kweli. Ibada ya Jumapili ina umuhimu gani? Saa ile moja inapoenda vizuri, kanisa lote na wiki nzima huwa tele na kujaa. Lakini ibada inapovunjika, hakuna programu yoyote wala jitihada yoyote itakayofanikiwa. Kiini cha kanisa ni ibada inayotolewa kwa roho na kweli. Mtu anayeongoza magari kwenye mvua anaabudu kwa mwili wake, na vivyo hivyo mtu anayesafisha vyoo anatoa dhabihu hai mbele ya msalaba. Ibada si kitu unachokaa kutazama na kuhukumu jinsi mahubiri yalivyokuwa mazuri au kwaya ilivyoimba, ukihisi vizuri wiki moja na kutoridhika wiki inayofuata. Ibada ya namna hiyo, haijalishi imerudiwa mara ngapi, haileti faida yoyote ya kweli ya kiroho. Kuja mbele za Mungu ukiwa umejaa shukrani, ukijua kwamba damu ya mwanakondoo imeosha dhambi yako. Hiyo ndiyo ibada, nayo huzaa furaha isiyoelezeka, unyenyekevu, nguvu, upendo, uzima na nuru inayoangaza kutoka ndani. Sasa angalia katika mstari wa 5, ni nani aliyegundua kwamba sadaka ya Kaini haikupokelewa?
Ni Kaini mwenyewe. Mtu ambaye ibada yake haikupokelewa hatimaye anaishia kuhisi tabu ndani yake, kutostarehe, kujaa manunguniko. Na hicho kutostarehe wenyewe ni ushahidi. Lakini mtu ambaye ibada yake imepokelewa anaweza kuhisi furaha na amani hata katikati ya shida. Hapa tunafikia jambo muhimu sana, hisia ya kukataliwa, jambo ambalo ushauri na saha na saikolojia ya leo huliona kuwa la muhimu mno. Kuna jeraha la kukataliwa lililofichika ndani ya moyo wa mwanadamu linalotokana na hisia ya kutotakiwa, kutokaribishwa na kutupwa, iwe na mzazi, mwenzi wa ndoa au hali za maisha. Watu wanaobeba jeraha hili hutumia maisha yao yote kwa wasiwasi, wakijaribu kuepuka kukataliwa tena, wakijenga ulinzi, wakishambulia kwanza kabla ya kukataliwa. Naamini jeraha hili lilijitokeza kwa mara ya kwanza kwa Kaini kwa sababu aliabudu kwa njia isiyo sahihi. Watu wanaobeba jeraha hili mara nyingi hupata kukataliwa zaidi mahali pengine pia na kujiona kama bata mbaya asiyetakiwa na yeyote. Nasali kwamba kila mmoja wenu leo aweze kuwekwa huru kutoka jeraha hili kupitia ibada ifaayo. Hisia ya kukataliwa inapozidi, hasira nayo hufuata, hasira inayowaka bila sababu wazi. Hasira hiyo inatoka wapi? Inatoka kwenye jeraha la kukataliwa lililoko chini yake. Nasali kwamba kwa jina la Yesu hasira hiyo isafishwe na kuponywa kwa damu yake. Unapoamini kwa kweli kwamba umekubaliwa, si kukataliwa, hata baada ya makosa yako mwenyewe, hiyo ndiyo uhuru wa kweli, aina ile ya uhuru ambao wazazi wema huwapa watoto wao, hata baada ya watoto kuwaambia maneno makali. Angalia tena mstari wa 5, unasema uso wa Kaini ulibadilika sadaka yake ilipokataliwa. Hakuna manukato au vipodozi vinavyoweza kuficha hilo. Kipodozi bora zaidi ni ibada yenyewe. Tunapoabudu vizuri, nyuso zetu huwa na mng'ao, na tunapoabudu vibaya, nyuso zetu huweza kuwa nyeusi na zisizo na uzima. Mungu alimuuliza Kaini katika mstari wa 6 kwa nini alikasirika na kwa nini uso wake ulibadilika. Akamwambia, ukitenda vema, je, hutakubaliwa? Lakini usipotenda vema, dhambi inavizia mlangoni, nayo inakutamani wewe, ila lazima uishinde. Hii iligeuka kuwa tofauti kabisa na tumaini kwamba uzao wa mwanamke ungeliponda kichwa cha nyoka, na majuto ya Kaini yalianza kumiminika kutoka hapo. Ulimwengu huu umejaa majuto ya kina Kaini, na unahitaji Yesu Kristo, unahitaji dhabihu iliyotolewa kwa damu yake. Nasali kwamba kila mmoja wenu aje mbele za Mungu na kumwabudu akitegemea damu ya Yesu Kristo. Katika wakati huo, kila jeraha katika uhusiano wako na Mungu litaponywa. Ile hasira isiyoelezeka moyoni mwako itatoweka, na uso wako uliobadilika utageuka kuwa uso uliojaa furaha. Tuombe. Baba wa mbinguni, tunaomba ubariki watumishi wako wapendwa na kumwaga mafuta ya Roho wako Mtakatifu juu yao. Kwa jina la Yesu tunaomba.